Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Nyingi sana Kidunda ana counter ile jabu yake, alafu kwa sababu wao wote ni watu mabondia wazuri ambao wamekutana, wote wamepitia katika misingi ya amacha. Umeona bwana. Kwa hiyo Kidunda yeye inatakiwa awe makini sana kuangalia jabu yake na kucounter.
Sawa sawa. Na Aidan, katika counter ni kitu kimoja kinazungumzwa, lakini cha pili ambacho kinazungumzwa ni kwamba ukitaka kucheza na Asumani lazima uwe na tenki lililojaa.
Yes, hilo la kwanza. Hasa kuzingatia, nadhani hii ndio fight ya kwanza Kidunda tangu ameingia kwenye professional boxing anacheza fight ya raundi 12. Fight zote zilikuwa ni raundi 10 au pungufu ya hapo. So for the first time tangu ameturn professional, hii ni fight yake ya kwanza ya raundi 12 dhidi ya mtu ambaye tayari ameshacheza fights kadhaa za urefu huo. Lakini kubwa kwa Kidunda ni ukiangalia fight kama mbili zilizopita, alikuwa anapovuka round za katikati anakuwa hana ile speed ambayo anakuwa ameanza nayo. So haya ni mambo ambayo naamini amefanyia kazi kuelekea kwenye fight hii ya leo. Lakini kubwa ambalo nimeona kama changes au mabadiliko kwa Kidunda ni gadi yake ya juu, atatuambia Fadhili. Kidunda amekuwa akitumia gadi ya mkono wa chini, low hand guard, lakini so far kwenye round ya kwanza ametumia gadi ya juu. Kwa nini? Kwa sababu ya timing nzuri ambayo Asemahle yuko nayo kwenye kucounter.
Safi na
Kidunda lazima apandishe mikono juu kwa sababu huyo ana jabu.
Yeah.
Kama ana jabu, anatakiwa Kidunda jabu yake aweze kuikamata.
Ana jab afu anaipare, anafanya parrying.
Anaipale aidha aweze kucounter kuingia ndani.
safi kabisa. Hayo ni machache ambayo utaendelea kuyasikia. Hiyo ni hook ambayo imekuwa na ubora sana kwa Wellem na Selemani Kidunda. Unaweza ukaona pia mwili wake jinsi ulivyobadilika. Ule utipua tipua kidogo umesogea. Mmefanya mazoezi gani? Mlikaa wapi bwana?
Mazoezi yamefanyika mengi sana. Tumetoka gym, tukatoka hapo tukaingia zetu kambini Msata huko. Kwa hiyo mazoezi yamefanyika.
Safi kabisa.
Yani inatakiwa umakini sana.
Haya, hawa ni mabondia ya mapambano mengi. Nikikupa rekodi ya Kidunda na Wellem unaweza ukakimbia. Lakini kwanza tuangalie kile ambacho kinaendelea. Je, Selemani Kidunda anaweza akautafuna ule mfupa? Na anaonekana Wellem tofauti sana na pambano lake ambalo alicheza na Twaha Kiduku, anapewa usumbufu.
Yeah. Jabu ana left hook ambayo ya mtego, yani kama unaingia anapenda kuipiga hiyo left hook.
Yeah.
Kwa hiyo umakini inatakiwa ubaki sana umakini na kuangalia udhaifu wa pinzani.
Selemani Kidunda na Wellem tumeangalia hapa. Tunafanya ulinganifu, watu walimwangalia na pambano la Twaha Kiduku.
Ni jab to the body, jab to the body, jab to the body. Kwa Asemahle Wellem, kwa maana jab ya chini, low jab kwenye tumbo kabisa, jab nyingi sana kwenye tumbo, na mara kadhaa pia nimeona Kidunda akipiga jab za kwenye tumbo. Kwa nini? Nafikiri ni mpango mkakati kwa kila mmoja.
Kwa sababu mtoto naye amekuwa mjanja mjanja, ana jabu afutaka kuingia, ana counter na left hook. Kwa hiyo sasa inatakiwa awe makini sana kutokana na uchezaji wa mtoto.
Selemani Kidunda alivyoanza ndivyo anavyoendelea, lakini Asumani, pambano lina ufundi. Pambano lina ufundi kweli, kila mmoja akiwa na umakini wa kupeleka kile ambacho kinaweza kumpa ushindi mbele ya mwenzake. Na kama ambavyo tumekuwa tukimwona Selemani kwenye mapambano yake mengi, huwa anapenda katika raundi 6 awe amefanya kitu ambacho ni cha msingi, lakini ukimwangalia Asumani, yeye ni bondia ambaye tanki lake huwa linamruhusu jinsi alivyocheza kumaliza raundi zote kwa mwendo ule ule. Ni bondia kijana, kwenye rekodi yake ukiangalia amacha mapambano 210 akiwa ameshinda mapambano 200. Selemani Kidunda ni zaidi ya hapo. Muda mrefu amekuwa katika ulingo na amecheza mapambano mengi sana. Selemani Kidunda amepiga right hook kali na nadhani ameisikia Asumani. Umeweza kuona
Sasa hivi kwa sababu sehemu iliyofika imekuwa ni sehemu sahihi, ila ingetua vizuri zaidi.
kaonyesha yeah.
Yeah.
Hii ni nafasi kwa Selemani Kidunda. Iwapo anashinda anaenda kuchezea mkanda mkubwa wa dunia. Na moja ya kitu ambacho unakiona hapa ni kila mmoja akiwa amekwisha kuguswa na mwenzake na anajua uzito wa kile ambacho kiko katika mkono wa mwenzake. Angalia miguu yao inapotembea. Angalia jinsi ambavyo Selemani amekuwa akikata ile ring. Angalia jab hizo jinsi zinavyokwenda. Hizi jebu za kuumiza, sio jebu tu ambazo ziko
Na ukiangalia ni jab nyingi ambazo zimekuwa zikipigwa kwenye maeneo ya mwili.
kabisa.
Ni mara chache tumeshuhudia high jab, kwa maana jab za juu, lakini mara nyingi ni jab ambazo zinapigwa kwenye maeneo ya mwili ya sehemu ya chini ya mwili, kwa maana kwenye tumbo, yeah, kwenye body.
Inakuwa zinachosha.
Zinachosha kwa ajili ya kuchosha, kupunguza energy.
Na kwa nini mabondia wengi kwa mfano ambao wamepigana Kidunda wamekuwa wakiangalia zaidi kwenye body, yani wanahisi kwamba ni mbovu zaidi kwenye tumbo kwa mwili wake?
Mara nyingi sasa unamuona mwili wake mteke, yani hujakomaa vile kama mabondia wengine, lakini bado yuko sawa na yuko fiti.
Ndio.
Lakini pia sababu nyingine, unajua Kidunda na nguvu,
Oh! Counter punch nzuri Kidunda pia. Left hook. Hii ngumi ni tamu kweli kweli.
Kazi ipo.
Ukiwa na midadi, weka miguu yako mbali na TV.
Kazi ipo.
Jab zinatembea, mikono inatembea, ngumi zinapigwa.
hizo body punches nyingi, check left hook nzuri.
Body punch zinakwenda.
Kazi ipo.
Hii ni ngumi. Hii ni ngumi, tumetoka kwa hii ni boxing. Tumetoka kuangalia masumbwi. Round hiyo inakamilika.
Yeah, kwa kiasi kikubwa kila mmoja amekuwa akijitahidi kucounter jab ya mwenzake. Hiyo ilikuwa ni ile, hiyo ni overhand right ambayo ulizungumza ya Kidunda kucounter jab ya ASEMAHLE WELLEM.
Yeah.
So imekuwa ni round mbili ambazo jab ndio ngumi ambayo imetumika zaidi pengine kuliko ngumi nyingine yote so far.
Kila mmoja ana uharaka wa ajabu. Na huyu bondia kutoka South Africa anaonekana jabu yake iko snap sana. Na mara nyingi inatakiwa Sele kichwa chake muda wote kiwe kinafanya kazi, kwa sababu ile jabu yake muda wote anairuhusu kuiachia.
Kicheze, yes, kicheze. Na huwa ni mzuri kwenye kulenga na jab yake.
Haya.
Sio lazima kichwa kiwe kwenye motion, kwenye mwendo muda wote ili kuipisha ama kuizuia hiyo jab. Kama uipar au iblock, then kichwa kiwe kina move muda wote.
Yeah. Na Sele yeye
Oh! Selemani Kidunda. Ni kama unaionea utani, lakini ngumi imelenga sehemu yake. Selemani Kidunda anasema mimi ndiye Jini Makata nakuja kumaliza. Selemani Kidunda anataka kumaliza ngumi. Selemani Kidunda Asman anajaribu kutuliza, lakini bado ni dakika 2. Selemani Kidunda bado anataka kumalizia. Amekutana na ukali sana Selemani Kidunda, ukumbi unapiga kelele, anajaribu kumaliza.
Asemahle anatumia experience yake kujaribu kusurvive kwa kukumbatia na kupunguza au kumnyima mazingira Kidunda kuweza kufanya finishing mara baada ya kufanikiwa kupeleka chini kwenye canvas.
yeah.
Na huu ndio wakati ambao Kidunda huwa anautumia vizuri, lakini inabidi awe makini finishing. Ambayo anapiga nyingine tena Kidunda. Bado anakamata Kidunda, anapiga nyingine tena Selemani Kidunda bado kwenye kona anapeleka. Selemani Kidunda anapeleka tena, dakika 1 sekunde 9. Selemani Kidunda Asumani amepiga nyingine tena Asumani bado nyingine tena, dakika nzima ya kusurvive, anapiga nyingine bado makini, upepo unakata wote wawili.
ASEMAHLE WELLEM ana dakika moja ya kusurvive,
Selemani Kidunda atamaliza dakika 1, bado ameweza kurecover, ameweza kurecover, amerecover,
na Kidunda anapaswa kuendelea kuwa mwangalifu wakati anajaribu kufanya finishing, lazima awe makini kwa sababu bado Asemahle ni mzuri na ni hatari kwenye counter punching pia.
amerecover, amerecover. Bado Kidunda anahesabu ngumi nyingine tena, ingawa Asumani amerecover. Unaweza ukaona katika sura yake,
Unajua Sele asifosi kwenda kumweka chini kwa sababu huyo mtoto naye ana left hook yake ya counter ya.
Yeah. Ana akili, ana counter punch nzuri sana.
Kwa hiyo lazima awe makini. Yaani asifosi.
na hii ndio nilikuwa nakwambia mapema kwamba ukimwangalia anapotoka ana upande wake mmoja ambao ndio uko makini na yeye kaweza kucounter, piga kwenye ngumi tena
Asifosi.
Na ndio maana tunasema Kidunda lazima awe makini
Selema.
Ya.
wakati unataka kwenda kufanya finishing, lazima pia tahadhari iwe sehemu ya mchakato kwa sababu ya counter punching ability nzuri ya ASEMAHLE WELLEM.
Ya, lazima awe na tahadhari.
Naam, kila mmoja kufanya recover. Selemani Kidunda ameweza kupata hicho kitaka, lakini ametumia ujanja kijana Asumani kuweza kutuliza Kile ambacho kilikuwa Sele jicho la kulia.
Sele jicho lishaanza. Sele jicho lishaanza uvimbe.
Na nafikiri ni zile jabs, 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 jabs ambazo Kidunda amekutana nazo bila shaka, na hii ndiyo ambayo ilipelekea ile knockdown.
Ya.
Yes, ilikuwa ni right hand ambayo Kidunda alipiga, ilikuwa ni right hand ambayo alipiga kuweza kucounter hiyo ngumi ambayo Asemahle Wellem alipiga na kumpeleka Asemahle kwenye canvas. What a right, what a right, what a right hand kwa upande wa Selemani Kidunda.
Naam, Fadhili.
Ya. Yaani Sele, unajua Sele baada ya kumpiga left hook ule kuanguka, ile right hook ilitakiwa yeye alichokifanya alivyokuwa na amforce kufanya tukio, kwa sababu vile anavyokuwa anavyomvamia vile yule mtoto anaona anakuwa anapiga left hook, sometimes anapiga jabu, baadaye inaweza kuleta madhara, kwa sababu naona Sele jicho la kulia tayari lishapata uvimbe yani.
Haya, na umwili wake ulivyo utepetepe.
Mwili wake ulivyokuwa mtepe mtepe, sasa zinaweza kumletea madhara zile jabu, jicho likaja likafunga.
Huyo ni Selemani Kidunda, nahodha wa takriban miaka 8 kama sio 9 wa timu ya taifa ya ngumi za ridhaa, Olympic 2, michuano ya Jumuiya ya Madola.
Lakini pia kwa faida ya watazamaji wetu, hii ni kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza Asemahle Wellem anaangushwa tangu ameingia kwenye professional boxing. For the first time tangu ameingia kwenye professional boxing, Asemahle Wellem anaionja canvas kwa mara ya kwanza.
Selemani Kidunda
Anajaribu kumkatia ring,
haya anajaribu kukata
kumbananisha Asemahle asitoke.
ili wakutane
Lakini mtihani mkubwa kwa Asemahle ni hivi sasa, yani kumkatia ring Asemahle sio
hizo.
Yeah.
shida, ila unamfanya nini asitoke?
Ndio ukishamsogeza.
Yani ndio mtihani mgumu ambao pia tu alikutana nao.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Yaani anakuwa mjanja mjanja sana katika mazingira kwenye neutral.
Yani akikaa tu kama hata pale bado atakukamata na anakuacha anaondoka,
Yeah. Yeah.
Yaani wewe ufaidiki, lakini unakuwa umekata pumzi.
Yes.
Yaani umetumia nguvu kubwa wa kumpeleka kule.
kumpeleka kule, lakini kumfanya akae ndo changamoto ambayo of course ipo.
Jamani, very smart, lakini amekutana na bondia ambaye amegongwa au amechomwa na mikuki mingi.
Yeah.
Na wote wawili wana misingi ya muda mrefu ya amateur boxing.
Ya macha, ya macha.
Lakini Kidunda alifika level ya mwisho kabisa kwenye amateur kwa maana ya kushiriki Olympic.
Wakati Kidunda anaendelea, yuko kwenye ngumi, Asumani hajazaliwa. Maana ni miaka 42 hapa kwa miaka 20.
Yeah, anacheza na babake.
Bado kabisa. Kwa hiyo hapa inanikumbusha ngumi ya Tony Rashid na Makrangu.
Bongani Mahlangu au George Foreman na Mike Moorer.
My brother.
Miaka 46 kwa miaka 20 kwa miaka 26. 45 kwa 26.
Bado ngumi zinatembea na uhakika kila mtu atakayozungumza la kwake.
Yeah.
Jab
Jab. Yani ndo yeah, yani ni jab tu, yani jab basi.
Ana ngumi nyingine zaidi ya hiyo. Yaani ndio silaha yake kubwa sana. Jabu, left hook, jabu.
Yani jab yake ndo defense yake.
Umeona? Yeah.
Amekuwa akitumia jab kama defense.
na inamsaidia sana.
Yeah.
Kama Kidunda angekuwa na masikio 48 angekuwa anasikia kila mtu anatoa cha kwake. Leo naona kuna kila kocha leo hapa, mpaka mzazi naye anafundisha.
Kwenye kona kila mtu anazungumza.
Ana dance. Jab zinakwenda, kimo chake, jab zake
Na urefu wake anaweza kuutumia vizuri.
kabisa. Naenda raundi ya 9. Kona ya Kidunda imejaa ni kelele, kelele, kelele za kutosha.
Kila mtu anazungumza, Madam Ogo anazungumza, Bwana Bucha anazungumza, Haunda Swanga anazungumza, Kwame anazungumza, yani kila mtu anaongea.
Lakini nachomuona Kidunda ameelewa zaidi, yuko peke yake tu na Ashim pamoja na coach Kwame. Sioni kama anawasikiliza pembeni. Huku kumekuwa kuna kelele nyingi sana huku.
Yes, I mean, round ya 8 Asemahle alikuwa ameendelea tu kuishi kwenye plani yake ya kutumia tu jab muda wote na kutembea. So bado Kidunda anaendelea na mchakato wa kwenda kuijibu hiyo jab ya Asemahle Wellem.
Na zinanasa ngumi
Sasa huu ndo muda ambao Kidunda anaweza akanufaika.
kwa sababu anapigana sasa
Kama Asemahle akiamua aseme tupigane, tushindane basi, tupigane. Ingawa sioni akiruhusu hilo.
kabisa. Watanzania wote wako na Selemani Kidunda
Hiyo left hook nzuri.
kabisa. Lakini naona kwa distance iliyokuwepo imekuwa ina impact sana, ingawa imeingia mbili. Ngumi imekubali, imeingia kwa Kidunda, alikuwa open kabisa. Sasa karusha ngumi, hajapiga jab
Na hii ni round ambayo nimeona amepiga left hook kadhaa ambazo zinaweza kumletea shida Kidunda kama asipoanza kuwa makini kutazama.
kabisa. Kama ana
Yeah.
Refaria asipokuwa makini, yani inachosha sana hii. Anacheza faulo zile ambazo refari kuziona ni vigumu.
Nimeona bado Asemahle Wellem ameendelea kuitumia left hook yake kwenye hii round. Na ndo ngumi ambayo nimeona ametumia zaidi na kufanikiwa dhidi ya Kidunda.
kabisa.
Jab yake amekuwa haitumii sana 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 kama round za mwanzoni. Seven left hook, overhand right nzuri amepiga.
Bado shughuli ni ya moto.
Left hook nyingine, right nzuri.
Sasa hivi amefunguka mikono.
Yes, na ni kama Asemahle ameanza kuanza kuruhusu mazingira ya Kidunda kuanza kuingia, I mean, kuanza kusogeleana kwenye range ambayo sio ya karibu, ni middle range nasema, range ya kati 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 kati,
Na clinch. Yeah, na mtoto bado ni mjanja, anamclinch.
sio mbali, sio karibu sana.
Yanatakiwa Sele awe makini sana.
Na jinsi unavyomuona ni kama vile ameanza upya, kama kazaliwa upya, ni kama vile ni kama nguvu imeongezeka kwa 2%.
Yeah.
Haya, raundi nyingine imekwisha.
Yeah, inatakiwa Sele awe makini sana kwenye defense kwa sababu sasa hivi
Ukumbi ni wa moto kweli kweli.
Kidunda dhidi ya Asemahle Wellem. Fadhili, kwenye hii round nimeshuhudia, round iliyopita nimeshuhudia Asemahle Wellem akitumia zaidi pia left hook yake kama hivi, kilipelekea Asemahle kuanza kutumia left hook na kupunguza matumizi ya jab zaidi.
yeah. Yeah. Yani kaamua kutumia.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.